Miundombinu mizuri, anaweza akapanga mambo yake na akapewa muda kwa ajili ya kuifanikisha project fulani.
Project.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Sasa kitu pekee ambacho kilichofanya mpaka Rulani Mokwena akashindwa kuja Tanzania, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, ni kwamba kwanza fedha, umeona eh?
Msuli wa kifedha.
Ya msuli wa kifedha, lakini hilo kidogo angelilegeza kwa sababu bado anaendelea kutengeneza jina, lakini pili anataka aweke historia ya kufundisha sehemu tofauti tofauti. Kingine cha pili kikubwa ambacho kilichomfanya ashindwe kabisa kuja Tanzania ni mazingira ya ligi. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, alianza kufanya utafiti muda mrefu, na unajua anaifahamu ligi ya Tanzania, anafahamu wachezaji wa Tanzania.
Yeah.
Alianza kufanya muda mrefu utafiti, akaangalia miundombinu, muone namna ambavyo atakavyokaa pale Young Africans, mahitaji yake yatatimizwa kwa asilimia ngapi. Akaona kabisa ni sio sehemu sahihi ya kuja kufanya nini, kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Na ikumbukwe Rulani Mokwena alishakataa karibia ofa mbili, umeona, tena kubwa zenye fedha nyingi, kutoka Qatar na kutoka UAE, United Arab Emirates. Umeona, alikataa hizo. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo alikuwa anatakiwa aje kufanya kazi Tanzania ilikuwa ni ngumu kutokana na hivyo vitu.
Anavyohitaji yeye Mokwena.
Akaamua yeye, akamwambia kabisa Young Africans, bwana, mimi kuja ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Yanga wakaskuti, nikasikia wamejaribu kuattempt kwa Radhi Jeyid ambaye ni kocha kutoka Tunisia. Umeona? Lakini kwa bahati mbaya hakukuwa na chochote kilichoendelea. Baadaye wakaingia kwa Julien Chevalier, kocha wa ASEC Mimosas.
Sasa Mimosa.
Umeona, licha ya kwamba hajafanya makubwa sana kwenye mpira wa Afrika wala sio serial winner kwa maana ya kuchukua mataji makubwa, lakini ni kocha ambaye amedumu kwenye klabu ya ASEC Mimosas kwa muda mrefu, licha ya wachezaji wengi nyota kuondoka kwenye kikosi kile, lakini bado ana uwezo wa kucompete kwenye mashindano makubwa na akaleta ushindani.
Yeah.
Kwanza ana uwezo wa kumtengeneza mchezaji. Yaani wewe IG unaweza ukawa una kipaji, lakini mimi nikakiona kipaji chako nikakupeleka sehemu, labda nikakuleta hapa Cawabe.
Yeah.
Umeona, Cawabe wanapaswa kukupika wewe, kukusafisha, yani kukisafisha kipaji chako kionekane zaidi, yani uonekane bora zaidi. Sio umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Wakupike kweli kweli, uive, then hata ukikaa kwenye soko uonekane ni mtu wa kipekee sana.
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Sasa ndio sifa kubwa aliokuwa nayo Julien Chevalier. Yani kipaji kinaweza kana kikawa kina shida tofauti tofauti. Yani kuna baadhi ya vitu vinawezekana visiwe sawa, lakini yeye akakitengeneza, akakipika vizuri, kikakaa sawa.
Kapika wachezaji.
Alafu ASEC Mimosas wakafanya nini? Wakafanya biashara. Na ndio maana wamefanya biashara nyingi sana. Kwa hiyo Africans waliona hiyo advantage, na kuna wachezaji wengi wazao hapa wana vipaji lakini wanakosa huo muendelezo, changamoto pia ya kutengenezwa, kupikwa vizuri. Na asikwambie mtu, timu yoyote umeona, msingi mkubwa unatengenezwa na wazawa. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hata Young Africans unaona ni bora kwa sababu kuna wazawa ambao ni bora, wamekaa kwa muda mrefu, wana uzoefu, wametengenezwa, wamekaa pale. Kwa hiyo waliona yule anaweza kawa ni chaguo sahihi, lakini kabla ya kukubaliana Young Africans, Julien Chevalier alikuwa ameingia mkataba wa miaka 3 na ASEC Mimosas tena.
Nasa Mimosa. Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ilibidi uende ukavunja ule mkataba, lakini pia umshawishi kulingana na project uliokuwa nayo. Ni ngumu. Simba alishawahi kuattempt kwa Julien Chevalier, lakini kutokana na mazingira, na yeye anaangalia Julien Chevalier, anaangalia mazingira haya kweli naweza nikaenda kufanya kazi hapana.
Wakashindwa.
Mazingira ya pressure, mwisho wa siku unaiacha kazi yako ya ASEC ambapo umeaminiwa, wamekukubali, wanakulipa vizuri, hakuna shida yoyote, alafu unaenda sehemu nyingine, umeona, unakutana na changamoto, na ni ngumu kwa makocha wengi kutoka nje kudumu kwenye timu za Kiafrika.
Yeah.
Lakini unaona Julien Chevalier amedumu kwa muda mrefu kwenye klabu ya ASEC Mimosas.
Sasa Mimosa.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu yeye kuondoka. Kwa hiyo Yanga wakaskuti wakaona, tunafanyeje? Yanga ikabidi waanze sasa kuangalia kama tunakosa huyo serial winner, tunakosa kocha ambaye anaweza akatupeleka mbali zaidi, tufanyeje? Ndo akaamua kwenda kwa Romain Folz. Bwana mdogo kutoka Ufaransa mwenye umri wa miaka 34. Alishawahi kufundisha Township Rollers ya Botswana, lakini ukiacha hivyo pia alishawahi kufundisha Marumo Gallants, alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo wakaona huyu kwa umri aliokuwa nao, wakaangalia CV yake, wakaangalia leseni aliyokuwa nayo kwa maana ya UEFA Pro license, leseni kubwa zaidi duniani.
Duniani.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Wakaona huyu mtu kama ana umri wa miaka 34 ana leseni kubwa ya namna hii. Wakaangalia aina ya ufundishaji wake, kwa sababu ni muumini wa mfumo wa 4-3-3, 4-2-1. Umeona eh?
Yeah.
Anapenda mchanganyiko wa mpira, falsafa, anapenda fluid football. Umeona eh? Kutumia zaidi wachezaji ambao wana uwezo wakapishana kwenye maeneo, kwenye nafasi. Ni kocha ambaye anapenda sana kufanya pressing juu, yani kutokupa nafasi. Umeona eh?
Yeah.
Ni kocha wa kisasa kwa kifupi, bado kijana, IQ yake kubwa kwenye mpira, umeona, bado anatafuta uzoefu zaidi. Umeona? Kwa hiyo Yanga wakaona kama Simba waliweza kujaribu kwa Fadlu Davids, umeona, na wakafanikiwa, why na sisi tusifanye kwa huyu Romain Folz ambaye aliaminiwa na Mamelodi Sundowns, ana kitu.
Kwa Fadlu Davids.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba washamalizana naye na amesinya miaka 2 na kuna uwezekano wa kuongeza mkataba wa mwaka mmoja.
Mimi.
Sijui vizuri eh?
Kabla tutaweza tukasema hapo kwa Simba Sport Club, Mwalimu Fadlu pengine amewafungua macho Young Africans kuangalia kwa kuamini kwa makocha vijana. Fadlu Davids itakuwa ndio chanzo cha kuwafungua macho Young Africans kutokana na project yake ambayo alienda nayo msimu uliotamatika na mpaka kufika finali kwenye CAF Confederation.
No, sio kama hivyo. Ila kitu pekee ambacho naweza nikasema Simba ni moja kati ya timu ambazo zina uthubutu sana. Yaani wana uthubutu wa aina yake.
Yeah.
Simba yani, unajua Simba walimwaminigi Sven Vandenbroeck akiwa si lolote si chochote. Simba ndo amemfanya Sven Vandenbroeck kuwa hapa leo alipo. Unajua Sven alikuwa ligi ya Ubelgiji, Zulte Waregem kwenye kikosi cha Zulte Waregem. Hakuwahi kuaminiwa Ubelgiji kwao. Alikuja huku Afrika, akaenda mpaka Zambia, akawa kocha msaidizi, akaja Simba. Alichokifanya Simba kikawa ni historia. Wakamchukua FAR Rabat, FAR Rabat kakaa pale, akaenda Wydad Casablanca akafikisha fainali kwenye mechi kama 2-3, akafika fainali ya klabu bingwa.
Yeah.
Katengeneza jina kwa ukubwa. Simba wana huo uthubutu na wamekuwa wakifanikiwa.
Yeah.
Didier Gomes da Rosa, Pablo Franco Martin for the first time anakuja kufanya kazi Afrika. Alikuja kufanya kazi na Simba.
Simba Sport Club.
Sijui vizuri. Kwa hiyo Simba wamekuwa na huo uthubutu na wamekuwa na jicho la kuona hivyo vipaji vya makocha au makocha wanaweza wakaja, na mwisho wa siku makocha wamekuwa wakija hapa wanatengeneza majina na wanaondoka.
Yeah. Yeah.
Pablo Franco Martin mpaka leo yuko zake Afrika Kusini vizuri tu na wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Wananyosha CV zao. Yeah.
Kwa hiyo hata Simba kumchukua Fadlu Davids kwangu mimi haikuwa surprise, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa washaji establish kwamba ni watu wa namna gani ambao wanapenda kuchukua vitu ambavyo nyinyi mnaamini haviwezekani, wao wanasema vinawezekana.
Wanaamini katika watu.
Sijui mna vizuri, hawaangalii tu jina na nini.
Yeah.
Ni eneo ambalo kiukweli mimi naweza nikawasifu Simba hapo, wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa Young Africans, yes, inaweza ikawa ni funzo. Hata Nasreddine Nabi, unajua Nasreddine Nabi for the first time Simba ndo alimuapproach akiwa Al Merrikh.
Al-Merrikh.
Bora vizuri.
Yeah.
Lakini baadaye Yanga walipoenda kumapproach wakaenda wakamchukua, sijui vizuri. Na hii imeanza baada ya Engineer Hersi Said kuingia kwenye mfumo wa mpira wa Afrika, kaanza kuona vitu vingi, kumbe kuna hichi, kuna hichi. Na yeye sasa taratibu anaanza kupata uzoefu, umeona eh? Anaanza kupata hiyo exposure, anajua okay, huyu yuko hivi, yuko hivi. Inakuwa ni rahisi naye kupita hiyo njia. Umeona? Kwa hiyo Simba kwenye hili ni role model wa vilabu vingi vya Tanzania.
Yeah.
Simba vizuri kwenye swala la kuamini watu ambao si chochote alafu baadaye wanakuja kuwa chochote.
Yeah.
Mimi Simba nawapa eko sana, wamefanya hivyo mara nyingi. Na Simba hata kwenye issue ya scouting za wachezaji. Hii sio kwamba tunasifia kwa sababu labda nini, hapana. Unajua shida wabongo hawapendi kuongea ukweli na hawapendi mtu useme ukweli.
Yeah, yeah.
Shida hata kwenye Simba, hata kwenye scouting, Simba wamekuwa ni wagumu tu kwenye kutoa fedha.
Ila kwenye scouting wako vizuri.
Simba kwenye issue ya scouting, kutafuta vipaji, kufanya nini, Simba wangekuwa na timu nzuri bora, wangekuwa na, yani wachezaji wengi ambao wanaonwa na Simba, wengi unakuta wanaenda timu nyingine. Yaani naweza kukutajia orodha ya wachezaji wengi hapo walioona na Simba na walikuwa na advantage ya kwenda Simba, alafu wameenda timu nyingine kwa sababu ya ubahiri.
Mkono haufiki.
Yaani fedha inapita sehemu nyingi, alafu watu wengi wanapiga sana 10%.
Kabla tujaenda huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tuangalie falsafa ya mwalimu huyu Romain Folz ambaye anahusishwa na Young Africans. Kwa project ambayo waliokuwa nao Young Africans na yeye pengine Atakliki kwenye mfumo ambao Young Africans anatumia na yeye.
Yeah, of course, kwa sababu Yanga na wenyewe si ni wamepita makocha wa namna hiyo. Na bahati nzuri, unajua kuna kitu kimoja watu wengi hawakisemi. Mara ya kwanza wakati Yanga wanamchukua Abdul Hamid Mwalimu kutoka KMC, walimtambulisha kama technical director. Tulikataa watu wengi kwa sababu ya CV yake, bado bwana mdogo, kuna baadhi ya makocha wanakuwa na CV kubwa kumzidi yeye na vitu vingi.
Yeah.
Lakini karata dume waliocheza Young Africans ni kumweka kwenye benchi. Lakini sasa hivi ndo amekuwa mshauri wa masuala ya kiufundi.
Technical director.
Yani ni mshauri. Issue ya technical director ni sensitive sana, ni issue tofauti. Vilabu vyetu bado havijafikia huko, ni ngumu. Lakini at least anawasaidia Young Africans. Yanga wamekuwa wanapokea sana issue za kiufundi, ushauri wa kiufundi. Mimi kitu pekee ambacho ninachokubali Yanga, wamekuwa wakipokea sana ushauri na wanaufanyia kazi. Na hicho ni kitu ambacho naweza nikamsifu moja kwa moja Engineer Hersi Said.
Yeah.
Umeona eh? Ushauri, huyu kocha yuko hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Huyu mtu Abdul Hamid Mwalimu ni kama sasa hivi mboni ya jicho kwa Young Africans. Ataondoka kocha mwingine yote, ataondoka, atakuja kocha mwingine pale, ataondoka. Lakini kwa nini Young Africans watabaki pale pale? Kwa sababu ya Abdul Hamid Mwalimu. Abdul Hamid Mwalimu amesoma nje, ana uwezo mkubwa yeye.
Anajua.
Falsafa, kusimamia falsafa ni kitu ambacho anaweza, na anapenda possession football.
Yeah.
Na ukiangalia Young Africans ndio wanacheza humo, licha ya kwamba sometimes wanacheza pia transition football, kwa maana ya sometimes ya kufanya turnovers, counter attack, umeelewa vizuri eh?
Yeah. Yeah.
Wanacheza kwa spidi, pasi fupi kwa haraka kwa wapinzani, wanacheza sana fluidity, ndio mpira wa kisasa unavyotaka hivi. Na hata ukimwangalia Romain Folz na yeye ana hivyo vitu,
Kama falsafa ya Young Africans.
of course, yani anayo kabisa. Unaona, yani Yanga hawezi kwenda kuchukua kocha ambaye wanaweza wasiendane naye kifalsafa kwa sasa hivi, kutokana na mtu aliyokuwa naye pale kwenye eneo la ufundi, kwa maana ya nani?
Yeah.
Ya Abdul Hamid Mwalimu.
Mwalimu.
Ni ngumu kwa sababu huyu ndo analinda sasa falsafa ya Young Africans. Ni kitu ambacho ni kizuri kwangu mimi, nimeona hapo ni kizuri kwa sababu lazima uwe na mtaalamu, mtaalamu ambaye atakaangalia vitu vingi vya kiufundi, ana huo uwezo, anaweza akashauri, bwana, huyu kocha kweli kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao, kwa aina ya mpira tunaocheza, nikimwangalia huyu kocha anaweza akaja akafanya nini, akatufikisha nchi ya ahadi.
Akatoa kitu. Yeah.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu aliyokuwa naye Young Africans kwa maana ya Abdulhamid Mwalimu ni mtu muhimu sana kwenye kikosi, na ndo huyu ndio nafikiri nembo sasa Young Africans hivi sasa, kwa sababu hata aina ya machaguo ya makocha, wachezaji wanaochukuliwa, huyu anaweza akawafanyia assessment na wakapata kitu bora zaidi.
Anahusika sana kwenye
Anahusika kwenye ushauri.
wa Young Africans.
Si umeelewa vizuri? Inawezekana asihusike moja kwa moja kwenye maamuzi, lakini kwenye ushauri huyu mtu anahusika, na ndio kitu kizuri, kwa sababu timu zetu sisi hazina hao technical directors, hawana watu sijui sporting director, hakuna.
Yeah. Kuna.
Kwa ukimchukua mtu kama huyu ambaye ana uwezo mkubwa wa kiufundi, ana elimu kubwa, umeelewa vizuri, anaweza akawafanya mkawa mnachagua vitu vingi sahihi.
Yeah.
Sio kwamba hawezi kufeli, kuna project zinafeli, anaweza akafeli, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana, na anguko ambalo linatokea vilabu vyetu kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kwa mfano kama Simba, anguko lao limekuwa kubwa sana kwa sababu huyo mtu wa ufundi walikosa, yani wanafanya kazi kwa mazoea, si umeelewa vizuri kwamba hatulifanikiwa, mbona tulisajili hivi, mbona tulifanya hivi tukafanikiwa, basi tufanye na sisi hivi tena, tufanye na sisi hivi.
Walikosa. Tuna mazoea mwingi.
Kumbe ni vitu ambavyo vinaenda kisayansi, vinaenda kiufundi, kisomi zaidi. Hata kama mna uzoefu nyewe, mnaweza mkatumia uzoefu wenu, lakini mkatafuta wataalamu wakawatengenezea project na mkafanikiwa. Kwa hiyo Young Africans Folz kwa aina ya falsafa alikuwa nayo, kwa sababu anapenda fluidity football, mpira wa pasi fupi, lakini anapenda pia kucheza kwa spidi. Nimeangalia baadhi ya videos, nimeangalia timu zake zikiwa zinacheza, lakini tunaona wote Mamelodi Sundowns ni timu ya namna gani, na ndio maana akaamua kumchukua.
Yeah.
Sio umeelewa vizuri eh? Tunaona Mamelodi ni watu ambao wanapenda sana kupossess football, umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo kwenye eneo la kutofautiana, watofautiana sana na Young Africans. Kwa kwangu mimi naamini issue ya falsafa, Yanga naamini wamechagua mtu sahihi.
Kabwe tutaweza kusema kuwa toka atoke aondoke Fiston Kalala Mayele, Young Africans bado ana struggle kwenye eneo hilo.
Kaka, hajapatikana na mshambuliaji bora kama Fiston Kalala Mayele mpaka hivi sasa kwenye ligi yetu. Hajapatikana bado.
Bado yani mimi sijaona. Yes, inawezekana watu wamefunga magoli mengi kumzidi Fiston Kalala Mayele, lakini daraja alilokuwa nalo Fiston Kalala Mayele na namna ambavyo alivyotoka hapa akaenda kucheza ligi ngumu, ligi ya Misri. Guys, it's not easy. Ligi ya Misri ni ligi ngumu. Ni ligi ngumu kweli kweli. Ukienda wewe ukacheza pale ligi ya Misri na ukatoboa, wewe ni mwanaume.
Ukadumu.
Kuna vitu vingi sana. Wai jamaa, ukiacha hivyo pia wana ule uzawa uzawa sana. Umeona? Wanaweza kuharass yeye nje ya uwanja.
Uzao mwingi.
Licha kwamba wewe ila pili na wenyewe wana misingi mizuri ya soka, wachezaji wao kwa sababu ni bora. Ukizungumzia Misri ni taifa la mpira.
Yeah.
Ndio taifa ambalo limeukonga mpira wa Afrika. Kwa hiyo ukizungumzia wachezaji waliokuwa nao pia kwenye eneo hilo ni bora. Kwa hiyo ukienda wewe pale unatakiwa uwe exceptional. Uwe bora zaidi.
Zaidi yao.
Sijui umeelewa vizuri. Ukienda na kiwango cha kawaida kawaida ndio utaenda pale utakuwa kama Luis Jose Miquissone, unarudi hapa.
Nimeelewa. Nakula mbao ndefu.
Ya hapa unaendelea kula matembele. Lakini Fiston Kalala Mayele kaenda pale mwanaume kauwasha moto. Umeona? Kwa kwangu mimi ukizungumzia ligi kuu Tanzania bara, hajawahi kutokea mshambuliaji bora kwa kipindi cha hivi karibuni kama Fiston Kalala Mayele. Hajawahi.
Nyota ambaye anahusishwa na Young Africans aliyopita ASEC Mimosas akatimka zake kule akaenda, anahusishwa na Young Africans, pengine anatosha.
Sio anahusishwa na Young Africans. Deal done.
Kashamaliza na deal done, ila Young Africans haijawa official kwenye page yao.
Deal done. Tayari management yake ishapost.
Ishamaliza kila kitu.
Ya ishapost management yake. Wewe juzi hapo wewe nikuonesha.
Anatosha.
Nilikuwa naongea na wakala wake, si ndio?
Wakala wake.
Si nilikuwa nikuonesha?
Ila sisi tunatembea na official.
Celestine Ecua. Hakuna cha official.
Ile tayari deal done.
Kaka, nakuahidi. Celestine Ecua asipocheza Young Africans.
Ecua.
Ecua, si nakwambia Celestine Ecua asipocheza Young Africans na 100,000 yako.
Young Africans. Kabwe maneno haya.
Mapema sana, njoo uchukue 100,000.
Asipocheza Young Africans.
Young Africans msimu ujao. Njoo uchukue 100,000.
Anatosha.
Kutosha ama kutosha tusubirie tumwangalie, lakini ni mchezaji mzuri.
Kwa profile yake ile nadhani umemfuatilia kwa ukaribu sana Kabwe.
Ya of course, ya, ni moja kati ya washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Sio central strike, sio center forward.
Yeah.
Ni striker.
Typically.
Striker ana uwezo wa kutokea pembeni, kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia, ana kasi, ana uwezo wa kumalizia nafasi vizuri. Bora vizuri, eh?
Yeah.
Msumbufu, unaweza kumtumia nyuma ya mshambuliaji na akakupa vitu vingi sana. Ana njaa. Sio bora vizuri, eh?
Ana njaa na mafanikio.
Ana njaa. Kwa ni moja kati ya washambuliaji ambao Young Africans kumradhi wamewapata wazuri, watawasaidia. Lakini angalizo, kumsajili mchezaji mzuri na alipotoka akiwa anafanya vizuri haimaanishi anaweza kaja kwenye ligi yenu akafanya nini?
Akafanya vizuri.
Akafanya vizuri. Kuna mazingira mengi yanaweza kumsababisha mchezaji akafeli. Kwa hiyo maana naona watu wengi wanakuwa wanalichukua tofauti sana hii issue. Yaani watu wanachukua, yaani mchezaji, kwa sababu sisi tulisema ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, akija kifeli, ya mbona mlisema ni mchezaji mzuri?
Lakini wa kawaida tu.
No, mbona kawaida? No, football ipo hivyo. Kaka, wanafeli wakina Mbappe, wakina Neymar. Sembuse hao wachezaji wa Afrika ambao hata misingi yao ya soka ni mibovu. Hawajulikani wanatokea wapi, mtu mpaka waende akawamulike vipaji waone, ah, kumbe huyu, anajua, wanamchukua, si mla vizuri, mpaka wamsafishe safishe.
Kufeli ipo.
Lakini wachezaji wengine ambao wanakulia kwenye misingi ya soka, wanacheza tangia wadogo mpaka wakubwa, lakini wanaenda sehemu wanafanya nini? Wanafeli. Kwa kwangu mimi nikimwangalia bwa mdogo ni mchezaji mzuri kiukweli. Umeona, ana uwezo mkubwa sana kiufundi, ni mfungaji mzuri, skills zimekaa pale, na kwa uwezo aliokuwa nao anaweza akawapima watu sana umri.
Yeah.
Ana speed kwa kweli.
Kwenye ligi yetu.
Na hao mabeki wetu ambao uji. So kuna mabeki wengine ni wazito jamani.
Watapimwa sana umri Shekabu.
Mabeki ni wazito jamani. Mabeki. Ikipigwa hapa na pale twende, hayo inapigwa nyuma yanandia migongo.
Inadondosha.
Yule mtoto achomoka kama digidigi. Anapitia na kuweka. Kwa mimi watulie watu wa Young Africans, ile ni mashine.
Imekuja.
Ile ni mashine.
Mudathiri Young Africans kumbakisha Mudathiri haya basi pengine ni kalata nzuri kuelekea msimu unaokuja.
Karata dume.
Kalata?
Dume. Safi sana. Young Africans wamefanya kitu cha maana sana. Mudathir Yahya, Ukimwangalia unaweza ukamchukulia poa, lakini Mudathir Yahya ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans.
Mm. Yeah.
Kwanza ni mzawa.
Mm.
Pili, Mudathir Yahya ana uzoefu wa kucheza hii ligi kwa muda mrefu. Tatu, ni moja kati ya cream bora za Kitanzania ambazo sasa hivi zipo. Yaani zipo.
Klima halisi.
Yaani unajua kupata wachezaji wa Kitanzania ni bora wanaodumu kwenye kiwango kwa muda mrefu ni kazi sana.
Yeah.
Ni kazi.
Kazi sana.
Wachezaji wengi wa Tanzania wanakuja na kuondoka. Wengi kama umefuatilia hicho kitu.
Mm. Na kuondoka.
Wanakuja na kuondoka.
Mm.
Lakini Mudathir Yahya ni moja kati ya wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu kwenye kiwango.
Mm.
Na amekuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans. Partnership yake akicheza yeye na Khalid Aucho.
Mm.
Mudathir Yahya anaweza kucheza kama box box midfielder.
Yeah.
Mudathir Yahya anaweza kucheza kama central midfielder.
Midfielder.
Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Mm.
Wakati timu ikiwa haina mpira, ana uwezo wa kuja kukaba na akawa anapokonya mipira vizuri.
Mm. Yeah. Mm.
Mudathir Yahya unaweza kumtumia mbele kwenye eneo la kiungo cha washambuliaji akakusaidia kwenye kufanya pressing, lakini ana uwezo mzuri wa kiufundi, skills, na ni mzuri pia kufanya mikimbio kwenye box la mpinzani na kufunga.
Mm. Mm. Mm.
Hivi ni vitu vya kipekee ambavyo sio kila mchezaji anakuwa navyo, ila Mudathir Yahya mzee wa simu anavyo.
Anavyo muda. Mm. Mm. Simu zinaita.
Simu zinaita namna hii, anawaitisha sana watu simu.
Mm.
Uongo kweli?
Tumeona watu wanawekwa sana Mudathir Yahya basi.
Anawaweka sana. Kwa hiyo Young Africans kama kuna kosa wangelifanya, kama kuna kosa wangelifanya ni kumwacha Mudathir Yahya aondoke.
Mm. Mm. Ila watu wanasema asilimia kubwa Mudathir Yahya basi kwa siku za hivi karibuni mashambulizi mengi anakuwa anakufa kwenye miguu yake.
Hapana, watu warudie tena kuangalia vizuri.
Mm.
Mudathir Yahya kweli?
Mm. Mm.
Hapana, hapana. Huyu anazungumza hivyo labda sio anaangalia mpira, anaangalia Ah, no, no, no.
Wanasema hana usahihi. Mm.
Mudathir Yahya ni mzuri kwenye kupiga pasi. Mudathir Yahya anajua sana kufanya mikimbio.
Mm.
Mudathir Yahya ana uwezo mkubwa sana wa kukaba. Mudathir Yahya ana uwezo mkubwa sana wa kiufundi kuathiri mchezo moja kwa moja.
Mm.
Kuipata cream na uwezo wa Mudathir Yahya Tanzania ni nadra sana. Sasa kama kweli ni wanaume na kama kweli wangekuwa wanajiona wao wana uwezo wa kuwapata hao wachezaji na kadhalika, basi wangemwacha Mudathir Yahya.
Mm. Mm. Wangemwacha Mudathir Yahya.
Wangeisikia tu milio huko.
Upande wa pili.
Si mnaona? Ah, wangeisikia milio. Sababu alikuwa anatakiwa na Azam, alikuwa anatakiwa na Simba.
Mm. Wote walikuwa wanataka huduma yake.
Walikuwa wanamtaka yeye.
Mm.
Shida kubwa ni kwamba hela alikuwa anataka, watu walikuwa wanamdengulia.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mzigo haufiki.
Mzigo haufiki, hususan Africans ambao waliwapa kipaumbele, walikuwa wanamdengulia dengulia.
Mm. Mm.
Umeona? Hao wageni mnawapa hela nyingi.
Mm.
Wazao mnataka muwape hela ndogo.
Mm.
Umeona? Mwamba alikuwa anataka milioni 15, nipeni milioni 13, na mbona kawaida, hela kawaida hivi sasa.
Kwa kiwango chake.
Watu mnawalipa milioni 50, milioni 40, milioni 25, mnashindwa kumpa Mudathir milioni 15.
Mm. Kwa mwezi.
Signing fee milioni 150.
Mm.
Mpeni. Mpeni, anafanya kazi kubwa sana kijana wa watu.
Afanye kazi. Mm.
Mmoja kati ya wachezaji ambao ni underrated kwenye ligi yetu na Tanzania kwa ujumla ni Mudathir Yahya. Ni underrated lakini kiuhalisia amekuwa bora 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 sana.
Mm.
Unafiki, bila unafiki.
Cowboy tutaweza kusema kuwa sajili ya kwanza ya Young Africans ndio inaonesha dira msimu unaokuja wanafanya nini. Mapema sana jina la Doumbia lilikuwa linatajwa sana pale Jangwani na inasemekana tayari ishamalizana. Yupo Avic Town anafanya mazoezi na Young Africans kwa ajili ya msimu unaokuja as namba 10.
Yeah, of course. Sasa shida ni moja, unajua mimi nataka nimuone.
Mm. Mm.
Nimeangalia alikuwa anacheza vizuri, nimeangalia baadhi, kwa sababu mimi ili nijiridhishe huwa natakaga nitafute mechi nzima.
Mm.
Nimwangalie mchezaji kwa dakika hata 50, 60, 70 mpaka 80.
Mm.
Yaani muangalie anacheza vipi, nimwangalie style yake ya uchezaji. Ni mchezaji mzuri na uwezo mkubwa sana.
Mm.
Ni moja kati ya viungo washambuliaji wazuri sana, technical ability yake, skills, na nguvu.
Mm.
Umeona eh? Hata alipocheza Slovan Liberec ya Serbia, sio sehemu mbaya.
Yeah. Mm.
Slovan Liberec ni ya nandi ya Croatia, kitu cha namna hiyo.
Croatia. Mm.
Sio sehemu mbaya sana. Tetesi zinasema kwamba Aziz Ki ndo aliwaambia Young Africans waende kumsajili. Lakini changamoto inakuja sehemu moja.
Mohamed Doumbia amekaa nje karibia mwaka mzima, siku 300 na bila kucheza timu yake.
Hajacheza.
Umeelewa vizuri? Hii tabia walikuwa nayo Simba. Umeelewa vizuri?
Na.
Ya kwenda kuchukua wachezaji ambao hawajacheza kwa muda mrefu, wanasajiliwa kwa sababu za kihistoria. Au ni kwa sababu alimkaba Ronaldo, unajua zile ndio alikuwa nazo.
Wanatembea na historia zao.
Simba wakaenda wakamchukua sawa dogo. Pape Metasar, sijui Pape Sarr, sijui Pape Sarr yule, Babacar Sarr yule, sijui nini, sijui vizuri.
Babacar Sarr alimkaba Ronaldo. Kapiga picha na Ronaldo.
Mwisho wa siku chezaji likija hapa linakuwa zito kama uji. Chamana hakuna, chezaji ovyo. Mwisho wa siku mashabiki wa Simba wakawa wanapiga kelele hapa, ah, mchezaji. Kwa hii tabia sio nzuri. Inawezekana mchezaji akaja akaperform, inawezekana pia mchezaji asije akafanya nini? Akaperform.
Akaperform.
Ana kipaji Mohamed Doumbia, nimemuona ana kipaji kizuri na kadhalika. Lakini nachelewa kuongea maneno mengi sana kwa sababu anahitaji muda.
Umeona clip za YouTube tu. Hujaona full game.
Basi nimeangalia full game, nimechukua mpaka game yote ile, nimejaribu kufuatilia baadhi ya vitu. Kuna mwamba mmoja hivi, mshikaji wangu mmoja hivi, mwamba kabisa huyo, kidogo naweza nikamhifadhi, siwezi kumtaja jina lake. Ni mtu ambaye anacheza sana na masuala haya ya nandi ya mitandaoni nini, kuna vitu vingi sana anavifanya, huwa anacheza cheza navyo hivyo vitu, tunapata baadhi ya vitu tunaona. Kwa mimi nimemwangalia, ni mchezaji mzuri. Yes, ni mchezaji mzuri kabisa, mzuri. Hata ukiangalia YouTube, unajua mtu mchezaji ukimwangalia dakika 5
Vitu anavyofanya.
vitu anavyofanya, au mimi naangaliaga vitu vitatu: namna ambavyo anavyopokea mpira, namna ambavyo anavyoachia mpira, sio vizuri, na anapokuwa na mpira anafanya nini.
Yeah.
Huwa na hata YouTube ukiwa unaangalia, angalia sana hivyo vitu,
Mchezaji anapokuwa na mpira.
anapokuwa na mpira, anapoachia na anapokuwa na mpira anafanya nini,
Mpira. What next?
IQ yake kwenye mpira. Angalia namna ambavyo anavyoathiri mchezo, ndio unaweza kujua huyu mchezaji ni mzuri ama sio mchezaji mzuri, na huyu mchezaji kwenye eneo hili anaweza akawasaidia au asifanye nini, asiwasaidie.
Ama sio mzuri. Asiwasaidie.
Inawezekana labda ni connection ya Aziz Ki anampigia.